Akizungumza katika siku ya Iran katika maonyesho ya kimataifa ya 48 ya biashara ya Sabasaba, mkurugenzi wa TanTrade Latifa Hamis amesema Iran imepiga hatua katika chanjo mbalimbali ikiwemo kutibu maradhi yatokanayo na sumu za wadudu, mfano nge, nyoka, hivyo kuwataka Watanzania kujitokeza kwa wingi ili kuweza kujipatia elimu hiyo.
Tuko tayari kuhamisha teknolojia yetu na kuwafundisha Watanzania waweze kuzalisha. Pia tunafahamu kwamba Iran wamesurvive kwenye COVID, wameweza kutengeneza chanjo yao ambayo imewafaa wenyewe na imekuwa nzuri. Kwa hiyo mimi naamini sana hii mikutano na huu mkutano wetu wa leo utazaa matunda mazuri, hatimaye na sisi kuweza kutengeneza chanjo zetu mbalimbali. Wametuonyesha pale, tumetembea chanjo ambazo ukitafunwa na nyoka, ukitafunwa na nge, ukitafunwa na wadudu, lakini chanjo za wanyama mbalimbali ambazo ni very useful kwa binadamu, kwa wanyama na kwa maradhi mengine yote. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa Watanzania waliopo nyumbani waendelee kushiriki katika programu hizi ambazo tumeziandaa kwenye maonyesho yetu haya ya 48 ya biashara kimataifa. Ni programu ambazo zenye tija kwa biashara zetu.
Upande wake balozi wa Iran nchini Tanzania Hossein Alvandi Bahnen amesema nchi ya Tanzania imekuwa rafiki wa muda mrefu na taifa lake na wamekuwa wakisafirisha malighafi mbalimbali.
We can cooperate in terms of mining industry. We can cooperate in terms of science and technology and knowledge-based companies. We can import fresh meat from Tanzania. We can export petrochemicals, refined oil from Iran to Tanzania. We can export all the items that we are exporting from Iran, including the steel products, the petrochemical products, the chemical products, the refined products of oil, and also other.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Chamber of Commerce ameelezea namna watakavyotumia fursa hizo.
Fursa ya kwenye kilimo, wana fursa kwenye mambo ya madawa, lakini wako vizuri pia kwenye maeneo ya research and development, especially kwenye hizi dawa za mifugo, dawa za binadamu na kadhalika. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi natoa wito kwa Watanzania wote, lakini pia kwa wanachama wa Chemba ya Wafanyabiashara Tanzania, tujiunganishe kwa kutangalia hizi fursa na kuzifanyia kazi. Huwezi kufanya jambo peke yako. Mimi naamini tukiunganisha nguvu kama Watanzania kwa kushirikiana na wenzetu wa Iran, tuna hakika tunaweza tukafanya biashara, tukaweza kufanya networking, lakini vile vile tukaweza kupata kuimprove, wanasema wafanyabiashara kuweza kumeet ile soko la dunia.
Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.